Na uhali gani popote pale ulipo, karibu sana katika dakika kadhaa za kuzungumzia kabumbu, hususan tukibezi katika soka la Tanzania, ambapo tunafahamu wazi hapa Tanzania zipo timu kubwa mbili ambazo zina ushawishi wa kiasi kikubwa, lakini kuachana na hizo timu kubwa mbili ambao ni Simba na Yanga, lakini pia zipo baadhi ya timu nyingine ambazo zinapanda kwa kasi kubwa kama vile Azam FC, Singida Fountain Gate na timu nyinginezo nyingi ambazo zinajenga uhusiano mkubwa sana wa soka letu kuwa na ushindani. Naam, karibu katika uchambuzi wa kina ambao leo tutaenda kuangalia nini kilitokea, yapi yalileta kasoro kunako mechi za weekend hii, nasi tutaenda kujua kinaga ubaga yapi yalitokea na kipi kilichukua nafasi na kipi kinapaswa kirekebishwe kama vile ambavyo vimeweza kutokea katika pitch. Tunaye mchambuzi ambaye ataenda kutujuza yale yote ambayo yamejiri, maswali tata, matukio tata pia ambayo yameweza kutokea. Na ligi kuu soka Tanzania bara imeweza kurindima wikendi hii tukishuhudia Singida Fountain Gate ikikutana na mnyama mkali wa mwituni Simba Sports Club, huku Young Africans wakikutana na Geita Gold wachimba madini, ambapo gemu hizi zilileta hisia kwelikweli kwa mashabiki wa Simba na mashabiki wa Young Africans. Licha ya matokeo mabaya dhidi ya Ihefu, lakini correct ama usahihi ukaweza kufanyika katika mechi dhidi ya Geita Gold. Mambo mwake mwake, mambo mswano, mambo mazuri kweli kweli yaliweza kuibuka kunako klabu ya Young Africans. Tumaini jipya likawa, huku Simba wakaendelea na ushindi ule ule, yani chereko chereko ziliendelea kutaradadi katika ligi kuu soka NBC Premier League hapa nchini Tanzania. Naam, leo tunakuletea uchambuzi wa kina ambapo nini kilijiri, yapi yalitokea kunako uwanja wa michezo. Tuna mchambuzi Manuel Mshana ambaye ataenda kutujuza kwa kina kwa kila kilichotokea na kila lililokuwa gumu na kila lililokuwa lina swali kwa yale yote ambayo yameweza kutokea katika viwanja hivi vya michezo. Na muungana nami ni Azonto nikipatikana katika platform zote, Instagram ni Azonto 360, TikTok ni Azonto 360S na kule Facebook ni Azonto Presenter TZ. Na huyu ni Emmanuel Mshana ambaye anaenda kutujuza kwa kina kuhusiana na matokeo ambayo yameweza kujiri kunako mechi hizi kubwa mbili ambazo zilikuwa ni mechi tata, mwingine akimwombea mwingine afeli ili aweze kupanda. Dua mbovu zilitawala kwelikweli katika weekend hii. Emmanuel Mshana, karibu sana.
Asante, asante.
Na tuanze kwa Young Africans, wameweza kupoteza mechi dhidi ya Ihefu lakini wakaweza kurecover vizuri mechi dhidi ya Geita Gold. Kipi cha kuwapa hongera Yanga ama kipi cha kusema dhidi ya Young Africans baada ya kutoka katika situation ya kufungwa na kwenda kuwin tena wakiwa ugenini?
Mi naweza kusema kwanza ni ubora wa wachezaji wa Young Africans ndio umewabeba katika mechi hii na pia kuwaridhisha mashabiki wao kutokana na kile kilichotokea katika uwanja ule wa Highland Estate kule jijini Mbeya. Yanga ni timu kubwa, ni timu ambayo kila mechi inahitaji ipate ushindi. Sio timu kuwa draw. Kwa hiyo kule kupoteza kumewafanya kwenye mechi hii dhidi ya Geita Gold kuingia na kasi, lakini unaona kwenye dakika 45 za mwanzo Yanga waliingia na pressure fulani hivi kabla kupatikana zile goli mbili za haraka. Lakini tunaona baada ya kipindi cha pili Yanga walirudi na akapata goli moja na kuweza kupata ushindi wa goli 3-0.
Kipi cha kuwasifu ama cha kuwapongeza Young Africans katika mechi dhidi ya Geita Gold? Kwa kiwango fulani katika dakika za mwanzoni tulishuhudia ugumu. Kipi cha kuwapongeza Young Africans ama kipi cha kumpa sifa kocha Gamondi?
Mimi naona kwanza dakika za mwanzoni walikuwa na pressure fulani hivi baada ya kupoteza mechi dhidi ya Ihefu. Unaona kama waliingia kwa kupanic, unaona kabisa mabeki walipokuwa wanapata mpira walikuwa hawaweki mpira chini kuanzisha mashambulizi. Unaona kila wakipata mpira wanapiga mbele ili kutafuta matokeo ya haraka, lakini unaona baada ya muda kidogo unaona walikaa wakatulia na wakatafuta magoli mawili ya haraka na waliweza kuwasaidia na wakapata ushindi wa goli 3-0 na mwishoni wakaondoka na point 3 muhimu.
ambazo wanaendelea kugombania nafasi ya kwanza pale juu, ambapo sasa hivi Simba anaongoza katika nafasi hii.
Na Young Africans ni timu kubwa kama ulivyokwisha kusema. Tunaiona Young Africans ikiwa imeconcentrate kwa kiasi kikubwa katika swala zima la ushindi, lakini kwa upande wa mashabiki wanashindwa kuwa wavumilivu kwa kiasi fulani. Tumeweza kushuhudia mechi dhidi ya EF akapoteza tumaini kabisa, lakini mechi dhidi ya Geita Gold matumaini mapya yakawa miongoni mwao. Lipi neno la kuambia mashabiki wa soka kwamba yote yanawezekana, ama likitokea ili wawe katika hali gani? Tukianza ama tukiangalia kwa upande wa mashabiki wa Young Africans ili kuweza kuwatuliza wachezaji wao.
Unajua Yanga ni timu kubwa kama ulivyotangulia kusema, na mashabiki wa timu kubwa wanataka mambo makubwa. Shabiki kuwa na subira ni kitu kigumu sana, lakini inafikia sehemu inahitaji subira. Inawezekana ikatokea labda timu imevurugika, labda uongozi ukataka kupanga timu. Yani unaweza nikupe mfano mmoja wa timu kama Chelsea. Mashabiki wa Chelsea pale jijini London ni mashabiki ambao kikosi chao hata kisiposhinda hawaumii kutokana na timu yao inajengwa upya. Msimu uliopita Chelsea ilishika nafasi ya 10. Unaona kabisa mashabiki sasa hivi wanapata matokeo, saa zingine wanafungwa, washazoea kwenye hiyo hali ya kufungwa, lakini wanaamini sasa hivi timu yao inajitafuta. Lakini sasa unakuta mashabiki wa sisi wa Bongo hicho kitu kuwa na subira ni kitu ambacho hatuwezi kabisa. Lakini kwa sababu wanaangalia na usajili pia uliofanyika. Ukiangalia Yanga pia imesajili vizuri. Kwa hiyo hiyo subira mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Africans ni kitu ambacho wanaona ni kigumu kwao, lakini sometime inabidi tu iwe hivyo, wafanye subira pindi pale matokeo ambayo yanakuwa sio mazuri, sio rafiki kwenye mioyo yao, lakini ndo football jinsi ilivyo. Mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na sare.
Mashabiki wa Young Africans na mashabiki wote wa kabumbu hapa nchini Tanzania, soka lina matokeo matatu: kufunga, kufungwa na sare. Lakini yote kwa yote wanasema inabidi uzoee. The return of Aziz Ki. Ama sio. Msimu uliopita Aziz Ki alikuwa na wakati mbaya sana, lakini katika msimu huu amekuwa akiwaka. Je, swali linakuja, msimu uliopita quality ya wachezaji ambao alikuwa anacheza nao ilikuwa iko low ama ubora wake ulikuwa unahitaji muda?
Hapana, sikuwa ilikuwa iko low quality yake, ilikuwa na quality nzuri, lakini mimi naweza kusema kwamba Aziz Ki amesajiliwa msimu uliopita dirisha kubwa. Aziz Ki mimi naona alihitaji muda, maana Aziz Ki alipotoka alikuwa ni mchezaji mzuri. Mimi naona alihitaji muda kuchukua uzoefu wa ligi, maana ametoka kwenye ligi nyingine amekuja kwenye ligi mpya. Mimi nahitaji ni muda tu, na ndio maana sasa hivi wanaona Aziz Ki ana performance ya hali ya juu. Mimi naona ni muda tu ambao Aziz Ki alikuwa ambao ulikuwa unahitajika ili azoee ligi hii. Yeah.
Hata darasani mtoto akiwa anafanya vibaya anaambiwa mpe muda ili aweze kujitafutia material mazuri. Hii ilikuwa ni kwa Super Duper Aziz Ki ambaye amelitani katika nafasi yake ambayo wengi walikuwa wanatamani iwe ili aweze kufurahia kile ambacho anakifanya kwa sasa pale katika klabu Young Africans, ama watoto wa Jangwani wanasema hivyo. Naam, ameondoka Mayele, ameachwa Mzize. Urithi unafaa haufai?
Kwa kweli hapo hapana. Mayele na Clement Mzize mi naona ni vitu viwili tofauti. Level ya Mayele Fiston ni tofauti kabisa na Mzize. Yani ni hivyo tu, hata unaona magoli ya Yanga yanapotokea yanatokea kwa viungo. Pacome, Max Nzengeli, Aziz Ki, hakuna forward yule ambao unasema muda wote anafunga magoli, kwani kimpasia katikati kuna mtu fulani, na ndo maana unaona hata Mzize sio kuwa anaanza mara kwa mara. Yanga wanategemea magoli yao kwenye viungo. Wanaofunga ni viungo asilimia kubwa.
Lakini bado Yanga naweza kusema hawana forward na Clement Mzize sio mtu tegemezi katika kikosi cha Yanga.
Licha ya kuweza kuwapa baadhi ya matokeo katika mechi tofauti tofauti, Clement Mzize quality yake bado hujaiona kama mchambuzi wa soka?
Hapana, sijaiona bado quality yake. Atafunga, kufunga atafunga, ligi inaendelea atafunga, lakini hatokuwa na ile quality mpaka ya mechi za kimataifa. Na ukijaribu kuangalia Yanga wameingia group stage za klabu bingwa Afrika. Mzize hawezi kuwapa kile kitu, hana ile quality ya kucheza na National Al Ahly ya Misri, hana uwezo wa kucheza na tuseme kilile kundi lao, hana ile quality kama Fiston Mayele msimu uliopita au misimu miwili iliyopita Fiston Mayele alivyokuwa anacheza, na kidogo Mzize hana ule uwezo wa kufikia quality ya Fiston Mayele.
Nam, tunamaliza kwa Da Young Africans. Sasa tunaenda kuiangalia Simba, mnyama wa mwituni, wanawaita soka papatu papatu, ili mradi matokeo. Hapa tunaenda kuangalia kwa kina kipi Simba wafanye, yapi Simba wanapaswa kuielekelea ili mashabiki waweze kupata furaha. Kwa nini nimesema papatu papatu? Hayo sio maneno yangu, bali ni maneno ya mashabiki. Mchambuzi kama mchambuzi wa soka ni mwanasayansi katika soka ambaye anaweza kuona performance ya mchezaji mmoja mmoja katika pitch na kutoa maoni yake nini kifanyike. Mnyama wa mwituni tunakwambia bandu bandu humaliza gogo. Je, nyakati hizi zitapita ama zitasalia kuwa nyakati ngumu na nyakati zisizo na kuwa na soka biriani katika mitaa ya Msimbazi? Emmanuel Mshana, Simba wamekuwa wanafunga, wanashinda mechi zao, lakini mashabiki hawana furaha hata kidogo. Hili swala gani? Ama ni swala ambalo linaletwa na nini? Ni mifumo ya kocha ni mibovu ama kuna tatizo kunako klabu ya Simba?
Klabu ya Simba ni kweli inapata matokeo na ukiangalia sasa hivi ndo anayeongoza ligi, lakini matokeo yake anayopata na mpira anaocheza ni vitu viwili tofauti. Simba anapata matokeo lakini mpira anaocheza uwanjani kiukweli ni tofauti na Dar es Salaam Young Africans. Yanga ukiangalia mpira anaocheza, ule mpira wa zamani wa Simba, ile Simba ile tuliokuwa tunaijua ile ya kina waliokuwepo akina Miquissone kipindi yuko kwenye ubora wake, alivyokuwa permanent na Chama, ule mpira waliokuwa wanaucheza ndio ukiangalia sasa hivi Yanga ndo wanaucheza. Lakini japo Simba anapata matokeo, lakini mashabiki hawafurahishwi na kile kinachoendelea ndani ya klabu ya Simba. Sasa kiufupi tunaweza tuseme ni kocha. Kwa sababu gani? Msimu uliopita kocha hakufanya vizuri, japo alifika robo finali klabu bingwa Afrika, hakuchukua kombe lolote la ndani yani hajachukua kombe lolote ligi, FA, ngao ya jamii, hajachukua kombe lolote, lakini alifika robo finali ya klabu bingwa Afrika. Lakini alipoambiwa ni kwa sababu gani, akasema kuna mechi moja tulicheza dhidi ya Namungo, ile mechi tulitoka 1-1 na ilikuwa ni lazima tushinde ili Simba wamkaribie Yanga, Yanga apate pressure, lakini ile mechi Simba kadraw. Kocha alipoambiwa ni kwa sababu gani, Robertinho akasema wachezaji wametoka kucheza klabu bingwa, wanakuja kucheza mechi dhidi ya Namungo, wachezaji ni wale wale, wachezaji wamechoka
na uchovu kwa wachezaji. Lakini moja kwa moja tuangalie sasa kunako klabu ya Simba. Ni klabu kubwa iliyosheheni wachezaji wakubwa, lakini bado kile ambacho mashabiki walikitarajia kwa muda mrefu hakionekani. Shida ni kocha, kama ulivyotangulia kusema kama mchambuzi wa soka. Sio maneno yangu, ni maneno ya mchambuzi. Lakini kwa mchezaji mmoja mmoja tukimwangalia mfano Jean Othos Baleke, mara nyingi waga anafanya attempt ambazo hazieleweki kwa namna moja ama nyingine. Quality ya Jean Baleke na jinsi tulivyokuwa tunamtarajia awe ni tofauti na anachokifanya katika pitch. Unaliwekaje hili kama mchambuzi wa soka? Nini afanye Baleke, ama kocha amweke katika nafasi gani, au ampange na nani, au acheze katika mfumo upi ili Jean Baleke aweze kuonekana kama yule Jean Baleke aliyotegemewa na mashabiki wa Simba?
Cha kwanza hapo naweza kusema Jean Baleke mi naona aongeze umakini Kitu cha kwanza, lakini hahitaji eti kocha mpange kwenye mfumo gani, maana yeye ukiangalia ni forward striker namba 9 yule. Kocha atamweka kama namba 9 jinsi anavyocheza, lakini yeye ndo aongeze umakini kwenye kazi yake. Lakini ni mchezaji mzuri Jean Baleke, ana mbio, ana kasi, ukiangalia pia anacheza, ana dribbling, yani mchezaji mzuri kiujumla, lakini aongeze umakini kwenye anapokuwa karibu na goli, maana unaangalia muda mwingine anakosa magoli ya wazi. Anakosa magoli ya wazi, lakini ukiangalia mpira wa Jean Baleke ni mpira ambao kibongo bongo anauwezea, mpira wa nguvu, wa kasi, mpira wa maubavu. Tofauti na ukikupa mfano wa mchezaji mmoja Willy Onana, ni mchezaji mzuri sana, lakini amekuwa kama yani mpira wake kidogo ana ule ulaini laini fulani hivi naweza nikasema.
Anafanya mpira inakuwa kitu rahisi kweli kweli.
Ligi ya Rwanda na ligi ya Tanzania vitu kidogo zimetofautiana. Ligi yetu inahitaji nguvu, inahitaji kasi. Naweza nikasema hivyo. Jean Baleke kwenye ligi yetu anaiwezea, kwa mimi nachoona ongeza umakini kidogo.
Naam, huyo ni kwa sehemu ya mbele nambari 9 Jean Baleke akizungumziwa hivyo. Rastaman Kibu Dennis, baadhi ya mechi za hivi karibuni amekuwa akifanya vyema kabisa, hususan mechi dhidi ya Singida Fountain Gate ambapo aliweza kufanya na akasababisha Simba kupata goli la kwanza. Leo unamzungumziaje Kibu Dennis Rastaman?
Kibu Dennis msimu huu jinsi ulivyoanza na msimu uliopita kidogo tunaona kadri siku zinavyozidi kwenda Kibu Dennis ana improvement kidogo kidogo. Kwa sababu gani? Msimu uliopita unaona Kibu Dennis alikuwa akishika mpira akikimbia, aidha anaweza adondoke mwenyewe au apoteze mpira pasipo na sababu yoyote, yani afanye kitu ambacho mashabiki wa Simba walikuwa wanakichukia, na walikuwa wanaongea hata kwa viongozi, huyu anapangwa nini, walikuwa hamuoni kama ana faida. Lakini uzuri wake ni kwamba kila kocha anayekuja kutokana na Kibu Dennis jinsi alivyo kwa heavyweight yake, mwili na kasi alionayo, ni mchezaji mzuri tuseme. Maana Kibu Dennis ana mwili, ana nguvu, ana power, afu ana mbio. Sasa hivi ukimwangalia Kibu Dennis anavyocheza, Kibu Dennis sasa hivi anacheza kwenye ubora wa hali mkubwa sana. Ukiangalia mechi ya jana dhidi ya Singida, unaona jinsi alivyochukua mpira akaudribble akaingia. Unaona sasa hivi anafanya kazi kubwa. Kibu Dennis kwa sasa hivi ana kiwango kikubwa, anajitahidi na unaona sasa hivi kidogo ana uhakika wa kupata namba ya kwanza kwenye kikosi cha Simba.
Katikati yuko Fabrice Ngoma, yupo Mzamiru Yasin Seremba kiungo punda, yupo Kanut. Nani unamsuggest akiwa katikati Simba huwa inatulia mara nyingi?
Kitu cha kwanza Fabrice Luamba Ngoma amejihakikishia namba kwenye kikosi cha Simba.
Kivipi?
Kwa sababu akicheza Mzamiru na Sadio Kanouté, timu haitulii ikacheza mpira wa chini. Haina zile pasi ambazo wanapiga kwenye kusambaza kwenye upande wa juu, namba 8 kusambaza kwenda juu, kwenda kushambulia. Lakini unaona Ngoma akianza anacheza ule mpira, ana mpira, yani anacheza, anapiga pasi clear ambazo zinafika, pasi sahihi ambazo zinafika mbele na zinazaa matunda. Ana pasi ndefu. Sasa ukiangalia Mzamiru ni kweli ni mzuri, ana pasi ndefu, ni mtu anaweza akupe pasi aende akaombe. Ni mtu pia ambaye anafunga Mzamiru. Lakini unaona wakianzishwa Mzamiru na Sadio na Fabrice Ngoma, Mzamiru anakaba, Fabrice anakaba, Mzamiru anapiga pasi, Fabrice anapiga pasi. Ni tofauti na Sadio Kanouté. Sadio Kanouté anaweza akakupa kitu kimoja tu. Sadio Kanouté atakaba, atafanya tackling. Yani yeye kazi yake huwaga inakuwa ni moja, hanaga zile pasi za
Hana mnyumbuliko.
Hana mnyumbuliko, kazi yake ni moja tu, Namba 6 mzee kukichafua basi.
Naam, Robertinho anastahili kuwapo Simba au hastahili?
Robertinho amevusha Simba kwenda hatua ya makundi. Robertinho msimu uliopita amefikisha robo finali Simba. Pia Robertinho huyo huyo ni ambapo mashabiki wa Simba pia mguu ndani mguu nje, wengine yani kama wanamtaka, kama wanaona bora aondoke. Lakini kwa kitu anachokifanya na kinachomlinda Robertinho Simba sasa hivi, timu haichezi lakini timu inapata matokeo.
Ndo nilitangulia kusema papatu papatu.
Papatu papatu.
Pu pu.
Yes. Sasa kustahili kwake kuwepo Simba, mimi naona kwa sababu ameanza na timu ameivusha hadi nani makundi, lakini ameivusha kwa shida, wakitoa draw mara mbili home and away dhidi ya Power Dynamo, kikosi ambacho kilikuwa akiumia Baleke
Hakuna wa kuingia.
Hakuna wa kuingia. Unaona kile kikosi ambacho alikuwa mchezaji ndo huyo huyo, tofauti na sasa hivi kunaona kikosi cha Simba kidogo ni kipana, japo unaangalia kuna wachezaji ambao bado hawajarudi kwenye ule ubora. Ukiangalia kama Luis Miquissone hajarudi kwenye ubora wake. Kuna wachezaji kidogo ambao bado hawajarudi kwenye ubora, lakini mi naona apewe muda Simba ifike, kama itafika robo finali inshallah itakuwa jambo jema, lakini wampe muda kidogo Robertinho Oliveira.
Insha Allah, kama alivyokwisha kusema mchambuzi wa kabumbu. Kiujumla Simba Sports Club ni timu kubwa kwa hapa Tanzania, ni timu ambayo imeweza kufanya makubwa na kuweza kuwabeba wengine kufikia hapa tulipo, hususan katika viwango vya soka katika bara hili la Afrika. Naam, Simba Sports Club kwa ujumla unaipa nafasi gani kupiga hatua kunako klabu bingwa msimu huu?
Simba nikiangalia kundi lake mpangiwa na Wydad Casablanca, amepangiwa na ASEC Mimosas ya Ivory Coast.
Jwaneng Galaxy ya Botswana.
Ya. Mi nikiangalia, ukiangalia jinsi hata walivyopanga naona kama malegendi ni wawili pale. Ni Wydad na Simba.
Simba Sports Club.
Ya. Kwa hiyo Simba mi naona atumie hiyo nafasi. Wydad alikuja msimu uliopita kucheza robo finali hapa, akafungwa goli moja. Sasa Simba una uwezo, mi naona kama anaenda robo finali na uhakika huo.
Lakini kwa nusu
Nusu Kwa kweli anaweza akatoboa.
anatoboa?
Ni malengo tu ya viongozi na wachezaji, kila kitu kinawezekana pale ukikiwekea jitihada, hamna ambacho hakiwezekani. Kinawezekana pia. Tuangalie jinsi itakavyokuwa, ana uwezo wa kutoboa. Tuangalie tu jinsi itakavyokuwa. Yeah.
Naam, asante sana uchambuzi tukiwa tunamaliza katika anga za kibongo bongo hivyo, akituambia kwamba tuiangalie Simba kwa jicho jingine na tuipe muda zaidi tuweze kuona nini ambacho inaenda kufanya kunako ligi kuu ya NBC na kule katika klabu bingwa, ambapo tunaona miamba ni miwili ya nguvu ambayo ilikutana kunako kinyang'anyiro kile cha kuingia nusu fainali, ambapo Simba aliweza kupoteza kwa changamoto ya mikwaju ya penalty pale katika uwanja wa Mohamed wa tano. Na shukrani za pekee ziende kwa Taifa Jipya TV ambao wameweza kutufanya leo tumesikika mtaani na tukitoa uchambuzi wa dakika zote hizi kunako ligi ya Tanzania na kule katika anga za kimataifa tumebase katika ligi ya EPL. Hadi wakati mwingine, mimi ni Azonto Presenter TZ na nilikuwa na mchambuzi wa soka Emmanuel Mshana. Kwa heri till the next time.